Yeah.
Unatembea mtaani alafu unakuta mtu anakuongelea vibaya, wewe unajisije kwanza, unajifeel vipi?
Sitaogopi skendo. Na
Eh bana, asante kwa kuwa unazidi kutuangalia. Before ni Mbavu TV, behind the camera JM, hapa ni Jabrand. Na kuambia siku ya leo tuko na Mapengo Queens ambao wanafanya photo stylish na pia wenye brandi zao hata mtaani nafikiri unaweza kuwafahamu, unaweza kuwaona na pia wanafanya matukio mengi sana. Na leo nimeamua niweze kubonga nao, tuweze kuishi nao kidogo kidogo, tuweze kujua kile ambacho wanachozidi kukifanya. Inakuwaje?
poa sana.
Salama huko? Misha zikoje?
Fresh sana.
Ududu? Poa?
Poa.
Busy sana nini?
Kawaida.
Chongo sana. Okay, naona tunafanya kazi nzuri sana kwenye picha. Hivi imekuwa ni kazi au ndo vile tunasema kwamba tunafanya tu ili iwe?
Kiupande mmoja tunasema ni kazi.
Aha.
Wengine tunafanya kwa kujifurahisha tu.
Kwa kujifurahisha. Oya, tukisema kujifurahisha ina maana kwamba before siku moja unaweza ukaiacha hiyo kazi.
Mi sitegemei kuiacha kwa sababu kwanza naipenda afu inalipa.
Okay.
Yeah.
Asilimia kubwa kwa upande wa kawaida tunaona wanawake wakipiga picha, lakini kusema kwamba waweze kuweka kikundi na kuweza kushikilia kwamba ni moja kati ya kazi yao inakuwa ni vigumu. Kwenu imekuwaje kuweza kusema kwamba muweze kufanya hiyo kazi na muweze kuizingatia?
Sababu tunaweza.
Kwa sababu mnaweza. Na pia kwenye kazi ya kukosi ugumu wake, na pia kukosi wale mashambenga nini, kupiga vijao sijui nini moja mbili tatu. Je, kuna wapinzani wenu?
Tushazoea hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Before labda tuseme kwamba kuna beef kati ya nyie na mtu fulani.
Amna.
Hamna, hakuna beef yoyote. Mtu mmoja ambaye ni snitch ambaye unamuona alikuwa ni rafiki yako katemana naye.
Hamna hata mmoja.
Hamna hata mmoja. Okay, unatumia simu ya shilingi ngapi?
Mimi natumia Made in Zumbe tu hapo, bei yake inajulikana.
Madini Zumbe kuna 1,000,000, kuna 900,000, kuna 1,100,000 na 500,000. Wewe unatumia shilingi ngapi?
Kakaangu mimi ni bei chini sana. Sifiki hata 500,000.
Haufiki hata 500,000.
Hapana.
Lakini ukitaka kununua unaweza ukanunua.
Naweza.
Okay, pia tuweze kujua kwamba mwanaume wa labda hawe msanii, awe kwenye models, awe popote pale ambayo unatoka naye.
Hamna hata mmoja.
Hakuna hata mmoja. Before au hujafikiria kutoka na mwanaume yeyote ambaye yupo kwenye tuseme on the switch, kwenye fashion model, kwenye kitu chochote kile.
Hapana.
Okay. Nguo ya bei ghali ambayo uliwahi kuinunua ilikuwa ni nguo gani?
Bro, wanawake tuna bei, yani nguo ziko bei.
Aha.
Yeah. Kwa yani tuseme, yani sijui niseme nguo ya bei gani, ila navaa nguo za bei kali.
Okay. Tabia moja ambayo inakukata kwa watu wa hapa kambini, haswa kwa wanaume.
Dharau.
Dharau. Labda kuna mmoja ambaye ashawahi kufanyia dharau nini?
Yupo lakini siwezi nikamtaja ila sipendi dharau.
Ila hupendi dharau.
Yeah.
Tumfahamu dada, tumfahamu.
Haina haja.
Okay. Unamjua tuseme Mapengo. Sijui Mapengo. Ndo Pengo.
Yeah, namfahamu. Namfahamu.
Bila Pengo, okay? Unamfahamu. Okay, yeye ndo aliwashauri kufanya hichi kitu ama vipi?
Sijui hata nikwambiaje.
Aha.
Kutushauri ni hapana.
Okay.
Yeah.
Imekuwaje mpaka mjiite Sapengo sijui bila Pengo?
Tunajiita SMG Mapengo sababu kuna Mapengo, kuna Mapengo Models na Mapengo Queens.
Okay.
Wote ni kundi moja inamilikiwa na mtu mmoja.
Okay.
Yeah, na bila Pengo hajatushauri, sema alifurahiwa tu na kazi, maana hapo nyuma tulifanya kazi before bila kuwa SMG.
Okay. Kwa alifurahiwa na hiyo kazi akaona on the switch aweze kuwachukua tuweze kufanya kazi, au sio? Kazi inalipa ama vipi?
Yeah, inalipa.
Inalipa, inalipaje sasa?
Ukishika picha ukitaka kuposti tunaangalia viewers na like ya.
Yes. Okay.
Kwa hiyo lazima tuende kwa mkuu, lazima tulipe kwa sababu wewe hauwezi ukashika picha na mtu na watu kupatia chochote.
Okay.
Unakuwa unafanya kazi bure. Kwa hiyo yule mtu ambaye anataka apige picha na sisi lazima tulipe, na ndio maana tunasema kazi ya picha inalipa.
Okay.
Yeah.
Unatembea mtaani alafu unakuta mtu anakuongelea vibaya, wewe unajisije kwanza, unajifeel vipi?
Sitaogopi skendo. Na hostel mnichi.
Twende tutakata mama. Unajifeel vipi kwanza? Tuambie kitu kama hicho hapo.
Nakwambia hivi, sitaogopi skendo.
Ah, okay. Star agopi skendo cause unachukulia poa au sio?
Skendo. Kawaida. So utakuwaje brandi? Au ongeleki. Mtu anaongeleka sababu ana vitu yani.
Aha.
Yeah.
Kwa sababu una kitu, yani mtu kakuongelea kwa sababu una kitu. Okay, mwanamke mmoja hapa kambini anajitia brand na hana kitu.
Kumtaja huyo itakuwa ni vigumu, lakini wapo.
Wewe unamuogopa we vipi?
Mimi simuogopi kwa sababu anilishi wala anivishi.
Anakulisha, anakuvisha. Okay.
Lakini mimi sitaki kumtaja kwa sababu anaweza kujikuta brand.
Anaweza akajikuta wewe amenisema ule jamaa.
Unaona, kwa sababu mtu wa brand, mtu mkubwa lazima aongelewe kwa mabaya na mazuri.
Okay. Siku yako ya mwisho kupigana na mtu alikuwa ni nani?
Sijawahi kupigana.
Haujawahi kupigana kabisa, rusha ngumi hujaweza. Okay, kuvaa nguo yenye tobo nyuma ilikuwa ni siku gani? Na ulijisikiaje?
Sijawahi, labda utotoni, sijui.
Labda utotoni, lakini hivi hujafika mbele za watu, wewe amsela, mbona unatuaibisha huko nyuma?
Yeah. Bado. Bado.
Bado kabisa. Okay, tuweze kujua kwamba mpaka sasa kambi imeweza kunoga kupitia mziki na pia kwa watu wote wanazidi kujituma. Labda kwa upande wako unaona kwamba tutafikia hatua gani?
Bro, kambi inaendelea.
Okay.
Yeah, na kwa hichi kambi itafika mbali sana.
Okay. Ya msanii labda ambaye unamkubali.
La Kibembe.
Mbuzi la Kibembe unamkubali au sio?
Maseva.
Kama unamkubali tupigie verse moja hapa tuamini kweli. So unamkubali wewe?
Mimi sijui kuimba.
Tia verse hapa.
Mimi sijui kuimba.
Sasa si unamkubali lakini hujawahi kusikia nyimbo zake.
Bro.
Tia kivesi kidogo.
Hapana, mimi siwezi. Ila hivyo tu namkubali.
Msanii ambaye unamkubali Nyago.
Nyago.
Tia kivesi kidogo hapo.
Siwezi nikaimba mbele za watu, lakini nikiwa na vibe huwaga naimba nyimbo zake.
Ehe, umekatiza kitaani alafu unakutana na Mbuzi la Kibembe, wewe unamwambiaje kwanza?
Sina cha kumwambia, ila tu mimi ni shabiki yake, ajue hivyo basi.
Ehe. Hauna cha kusema kwamba aweze kufocus afike mbali au sio?
Mimi siwezi nikasimama naye afu nimwambie kitu kama hicho. So sijui anaweza kanichukuliaje, lakini ni hivyo tu, mimi ni shabiki yake basi.
Okay. Asilimia kubwa ya wanawake ambao wanafanya sanaa na wanaingia kwenye brand kubwa ya camp, tunaona kwamba wanazidi kujiingiza kwenye kiki, akija anajiingiza kwenye kiki moja kwa moja. Labda kitu kama hicho kinakaaje?
Si unajua kiki, yaani mtu akianza kiki anatafuta jina liendelee.
Okay.
Hivyo yani wanatafuta brand ya. Ila sisi hapa hatujakuwa na kiki yote.
Aha. Kwa hiyo hauwezi ukaingia kwenye kiki?
Inategemea na mtu mwenyewe akichokonoa. Akianza tunaanzisha.
Aha. Haujawahi kuingia kwenye kiki yoyote na mwanaume, sijui kusema kwamba ume fall in love ikawa so through, labda sio kweli.
Hapana.
Hapana kabisa.
Yeah.
Haijatokea. Okay, kushika pesa, mwisho wako wa kushika pesa, pesa zako kabisa inakuwa shilingi ngapi?
Za kwangu peke yangu mwisho.
Za kwako peke yako. So zile oya baby nitumie za kwako hizo, amchuna mtu.
Nikisema nishike hela kwangu mwisho mimi 500,000.
500,000. Wewe unafanya kazi gani?
Sina kazi yoyote.
Awe 500,000 hiyo K5 inatokea wapi hiyo?
Dadi yangu anaweza tu akanipa, lakini mwisho wangu wa yeye kunipa hela za matumizi ni 500,000 ndo mwisho.
500,000. Oya, wewe shilingi ngapi?
Milioni 1.
Aya. Milioni 1. Wewe milioni 1 unautolea wapi?
Milioni 1. Napiga simu kwa dadi anatuma.
Oya we. Kama ushawahi kushika milioni 1 una sifuri ngapi milioni 1?
Mimi siwezi kusema ina sifuri ngapi. Sababu yani inategemeana, ila mimi sijui kama ina sifuri ngapi. Sema tu nishashika milioni 1.
Hujui kabisa. Wae. Shega au sio? Eh bana, kama unazidi kutuangalia hapa ni Mbavu TV, mimi hapa ni Jaro Brand, behind the camera ni JM au sio bana, we zombie we Kudra kwenye Mbavu TV. Tuweze kujua kwamba kitu ambacho unakipendelea sana binafsi inakuwa ni kitu gani?
Mimi napenda sana music.
Napenda sana music, napenda kusikiliza nini na kudansi, kitu kama hicho.
Yeah. Na kudansi, yeah.
Hujapendelea kuwa dancer?
Labda kwenye kanisa ndo huwaga tuna dance.
Aya, kanisani. Kwa hiyo wewe unaenda church.
Mimi mtoto wa Mungu.
Mtoto wa gadi kabisa, saa godi kila nani Jumapili lazima utimbe pale.
Yani. Yeah, ni kawaida.
Wewe unaimba kwaya?
Hamna.
Haujaimba kabisa. Lakini ndani mle unakivuruga kinoma noma.
Inategemeana.
Okay? Tabia ambayo hupendi kwa wachungaji.
Hamna.
Hakuna tabia yoyote inakukata kabisa hiyo tabia. Wewe mchungaji wewe, takutia hata konzi wewe, tabia zako sizielewi. Inakuwa ni tabia gani?
Zile tabia za yani mtu anahubiri anapitisha masaa, nakata simu.
Haleluya, amena. Eh? Anakuwa aishi sasa.
Nakata simu yani zile.
Nakata stima au sio? Ushawahi kuingia kwenye kanisa alafu mwaka mzima hujatoa sadaka?
Mwaka hapana.
Mwaka upiti.
Labda mwezi, wiki mbili ya.
Mwezi, wiki mbili. Okay, upo kwenye mapenzi alafu ukakuacha ukawa unamlilia mwanaume.
Mimi siwezi nikalilia mapenzi bro.
Huwezi ukalilia.
Siwezi.
Kisa nini? Labda hujaguswa kwenye mtima.
Siku hizi hamna kuguswa, yani ukiacha tunaachika, yani tukiacha tunaachika.
Aya. Oya we. Hakuna mambo ya kuliliana hapa, tumekuwa watoto. We vipi?
Ishaisha hayo. Ishaisha.
Yameshaisha kabisa. Okay, jina la ex wako. Kafurahi bana, ex jiandae, unatajwa hapa.
Mimi siwezi nikamtaja ex wangu.
Hauwezi ukamtaja, ni mtaje kidogo tumfahamu hapa.
Yeah. Siwezi nikamtaja ex wangu kwa sababu niseme tu sijawahi kuwa na ex.
Haujawahi kuwa kivipi labda tu.
Huenda tuliachana lakini hatukuwahi kutupiana maneno tu kwamba kwanza leo mimi na wewe basi nini nini, yani tuliachana tu from nowhere, kila mtu akafuata njia yake.
Okay.
Ndio maana siwezi nikamtaja kwa sababu simhesabu kama ex.
Okay. Okay.
Yeah.
Na pia kwenye changamoto ya kazi yenu, huoni kwamba unapoingia kwenye kazi ya kuwa photo stylish na pia kuwa modo, je, amtongozi tongozi sana, wewe dada nakutaka wewe vipi?
Hizo simu kila siku zinapigwa.
Aya, simu zinaita.
Yeah.
Oya, za mastaa na wengine watu wa kawaida ambao wanakutaka, wewe unamwambia nini sasa?
Zinapigwa. Ah, si unajua ukishoboka nao brand itashuka yani.
Okay. Okay, inabidi ujistiri kidogo.
Yeah, tunajistiri.
Unakata, oya, hata kama ni mbuzi la kibembe kanitesti, oya, mimi sikutaki.
Tunakaza kidogo.
Kitu kama aha, lakini wewe kuweza.
Naweza.
Wewe kuweza kabisa. DK Real kaja kukutongoza, wewe kuweza.
Mume wa mtu sumu.
Aya, hakuna mume wa mtu. Siku hizi vitoto vya 2000.
Mimi sio kama wao. Yeah.
Of course una njia yako.
Yeah, mimi huwaga sitoki na mume wa mtu.
Okay.
Yeah.
Mshevu ambao huwezi ukashiviwa.
Kutoa nywele humu. Si yani siwezi kwa kweli.
Hauwezi kabisa kutoa pembeni.
Au kipara mimi siwezi.
Hauwezi. Dongo huwezi.
Mimi naweka tu hivi naenda tu napaka black basi.
Okay. Tunakula ugali mara ngapi kwa wiki?
Kila siku. Sema tu kwa siku mara moja hapo ugali. Ila kila siku.
Lakini kila siku.
Kila siku.
7 day lazima tule dongo hapo. Oya, tutavimbiwa mwanetu.
Ndio tushazoea maisha ya kambi.
Okay. Kwa wiki tunakula ugali mara ngapi?
14.
Mara yaani
Kwa siku mara pili.
kwa siku mara mbili. Oya, ugali tu.
Ugali kawaida tushazoea.
Shazoea. Oya we, usituone tuna brandi zetu, lakini ugali umetukuza mwanetu. Mboga gani?
Maharage.
Usione sura zimewaka hapa. Oya, ugali unasema tumboni na brandi zote hizi mwanetu. Tutaishije sasa? Utafurahi, au sio? Kitu kimoja ambacho tungelitamani tukijue kutoka kwako, labda tulikuwa tukijui kabisa.
Kitu ambacho mlikuwa mkijua ni kwamba mimi, kwa sababu ukipita uwaga tunaongelewa sana, sijui tunadharau nini, lakini uwaga tunadharau.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo unataka umuite mtu ambavyo unataka wewe.
Okay.
So vizuri.
So vizuri.
Yeah.
Kwa unakuta mtu anakuita tu kama na vitu, oya wewe njoo hapa.
Yani anakuwa ana kisauti fulani hivi, yani unajua hapo.
Ehe. Anataka kuendeshe kumbe eh?
Yeah, afu akulisha kuvisha.
Okay. Namba zako za simu.
Nizitaje hapa?
Tutajie kidogo hapa. Turuke nazo au sio?
Wataiba. Wataiba.
Unaogopa masela? Ruka na namba hapo kidogo.
Hamna.
Tukio moja ambalo hutamani kulikumbuka tena mpaka sasa.
Hamna.
Hamna. Okay. Mwanaume aliwahi kukutongoza alafu akaacha na kutupia miss standing ndogo ndogo zile, oya wewe unajikuta sijui nini pumbavu baharia. Kitu kama hicho alikuwa ni nani?
Hamna.
Hamna kabisa. Okay. Ukienda kwenye michiriko ya hapa kambini, kitu gani ambacho kinakukata zaidi sana?
Ambacho mimi kinanikata ni kucheza singeli kwa sababu mimi sijui.
Aha. Unaruka ruka kama chura pale.
Labda tuweke mapiano, lakini mimi singeli sijui kabisa.
Aulali majani kabisa.
Nilalie wapi? Kwa shepu gani ya kulalia majani?
Oya wewe, vitunguu unalalia hivyo hivyo.
Hatujui kucheza singeli, labda mapiano.
Hatujui. Okay. Star mmoja wa photo stylish ambaye unamkubali.
Star moja photo stylist. Hamna, najikubali mwenyewe.
Unajikubali mwenyewe. Okay, modo?
Hamna hata moja.
Hakuna modo ambaye unamkubali kwa wanawake mpaka kwa wanaume.
Ni sisi wenyewe tunajiamini, tunajikubali na mamodo wetu wa kiume au wao kina bila pengo hivyo.
Okay. Hakuna mwingine ambaye unamkubali.
Hamna zaidi yetu.
Okay.
Atatokea wapi? Hamna.
Na pia tunaona zaidi kwamba kukiwa mechi ya timu fulani mnakuwa mkitokea pale. Kitu gani ambacho kina kufurahisha ukiwa pale?
Sisi ni shabiki wa D1.
Kwa hiyo huwezi ukatuona kwenye mechi yoyote zaidi ya D1.
Yaani hapo hivyo imeisha.
Yaani hapo utakuwa umepatia basi.
Kwa jana ulikuwepo jana.
Nilikuwepo.
Ulikuwepo pale. Okay. Tunataka tunywe maziwa kila siku, wewe kuweza?
Naweza.
Unaweza kabisa. Okay? Kitu gani kingine huwezi ukatumia?
Mimi natumia chochote kile tofauti na pombe tu.
Okay. Na watu waweze kukaa attention kwenye platform zenu na waweze kujua kile ambacho mnakifanya, labda unawaambia kitu gani?
Wakae tayari kwa sababu hivi soon tuna tukio tunaliandaa.
Okay.
Yeah.
Kwa wakae pale wakutafuteni kama nani?
Waandike tu Mapengo Queen watatuona.
Okay. Na pia tofauti na Mapengo Queens, labda sisi tunakufahamu na wengine wanakufahamu, wanakufahamu kwa jina gani?
Lady Peace.
Lady Peace. Aha, kupitia Instagram yako, Facebook pale, TikTok ni Lady Peace.
Yeah.
Okay. Na pia wakufahamu kama nani?
Zara.
Okay. Kwenye platform zote uko hapo.
Yeah. Yeah, Zara Kiena utanipata.
Okay. Na neno la mwisho kwa wadau ambao wanakuangalia.
Nawapenda sana lakini acheni wivu na dharau, sio nzuri.
Kitu ambacho haukipendi.
Yeah. Yaani sikipendi katika maisha yangu, yaani ni vile ni basi.
Ni vile ni basi lakini
Yeah. Yaani basi tu binadamu tumeumbiwa makosa ndio hivyo basi.
Neno moja kwetu.
Wazidi kufuatilia TV yenu na kingine wazidi kutufuatilia
Okay, nyie kama Mapengo.
Queens.
Mapengo hajawahi kutongoza.
Amna.
Eh bana, kama unatuangalia hii hapa ni Mbavu TV, kama nilivyokuambia mimi hapa ni Jaro Brand behind the camera JM. Aha, Kudra we Zombie Expert Numbe Mbavu TV. Kwa leo tunaishia hapa, tulikuwa tunapiga mastori na Mapengo Queens na wanakuambia kwamba uzidi kuwafuatilia kwenye platform zao Dhara na pia Lady Peace pale Instagram pamoja na TikTok, Facebook, utazidi kuwaona. Mimi hapa ni Jaro Brand na kuishia hapa kwa leo.